Katika sakata hili la kudai katiba mpya tumeshuhudia sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe akikamatwa jijini Mwanza kwa kile sasa ambacho polisi wao wamesema kwamba anakabiliwa na kesi la ugaidi na uhaini kwa maana ya kuwatishia kuwaua viongozi wa serikali.
Naam,
Katika hili Profesa, tumeshuhudia viongozi mbalimbali wa upinzani wakilaani, lakini vile vile wakitoa rai kuachiliwa kwa Freeman Mbowe.
naam,
Hata hivi karibuni tumeshuhudia kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Francis Mbatia wakienda kumtembelea mwenyekiti Mbowe gerezani, lakini watu wakawa bado wanauliza, CUF wako kimya, Profesa Ibrahim Lipumba yupo kimya, ambaye ni mwenyekiti wa CUF.
naam.
Kwa nini katika sakata hili la Mbowe hamuonekani, wewe chama chako akionekani kuendelea kuunga
Tumetoa tamko zito la kulaani kukamatwa kwa Freeman Mbowe na kutaka Freeman Mbowe aachiliwe, na tumeeleza tumshukuru sisi Mama Samia kwamba Freeman Mbowe alipofiwa na kaka yake alipeleka salamu, na ilikuwa nadhani ilikuwa Julai 8, alipeleka salamu ya pole, amepeleka salamu ya pole kumpa pole Freeman Mbowe.
Kaka yake ya pole
Jambo hilo ni jambo jema, ilikuwa ni ishara njema ya kwamba tunafanya siasa za kistaarabu, siasa safi.
safi
Sasa itakuwaje huyu mtu ambaye umempa pole tarehe 8 Julai, tarehe 21 Julai alipokuwa yuko Mwanza, ameenda kwenye kongamano la katiba ukawa tena huyu akakamatwa na baadaye anakuja kufunguliwa mashtaka kwamba yeye anafanya shutuma za ugaidi na uhaini.
la katiba mpya, ugaidi na uhaini,
Sasa ukiuliza mfano mfalme wa Saudi Arabia walikuwa na shutuma za Osama bin Laden kuwa anafanya mambo ya kigaidi. Osama bin Laden alipofiwa, mfalme wa Saudi Arabia hakumpelekea salamu za pole mtu ambaye anashutumiwa na ugaidi.
salamu ya pole na ugaidi
Sasa haiwezekani tarehe 8 Julai Mama Samia ukampelekea salamu za kumpa pole Freeman Mbowe kama ulikuwa na taarifa kwamba huyu ni gaidi na anahitaji ama kuwa viongozi au anataka kuleta kulipua vituo vya mafuta.
kuwaua viongozi wa
Haiwezekani mtu mwenye dhamira hiyo, na unajua una taarifa hizo, akifiwa ukampelekea pole. Kwa hiyo katika Kiingereza wanaita circumstantial evidence. Tatizo la ugaidi ni tatizo kubwa. Kwa kiongozi wa nchi lazima atakuwa amepewa taarifa. Haiwezekani pakawa na tatizo hili zito akawa rais hana taarifa kabisa ya kwamba kuna watu wanataka kufanya ugaidi wa hali ya juu na tuko mbioni kuwafikisha mahakamani. Alafu ikatokea tu wakati ambapo yuko kwenye maandalizi ya kwenda kwenye kongamano la kudai katiba mpya, hapo ndipo akawa amekamatwa.
kongamano la kudai katiba mpya,
Sasa maanake ingekuwa kama ni kitu ambacho kipo basi kingeonekana hivyo. Sasa ukasema tu hapana, tulikuwa sisi tayari tumeshajiandaa, na yaliyozungumzwa sio yaliyoko kwenye mashtaka. Na kuna wakati ilizungumzwa kama vile pia walitaka kuua viongozi. Kwenye mashtaka Mbowe anashtakiwa kwa kosa la ugaidi, kupanga ugaidi na kufadhili ugaidi na kutoa fedha za kufanya mambo ya ugaidi.
ugaidi, kufadhili ugaidi.
Kwa hiyo na ukizungumza na wanasheria wanakueleza kwamba kwa kweli makosa haya huwezi ukayathibitisha mahakamani kama pana mahakama iliyo huru na ya haki. Na
Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mara baada ya Daktari John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya 5 tulipata rais mwingine, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa katiba.
Naam, naam, ndio.
Vipi unatazamaje uongozi wa Mama Samia tangu aliposhika kijiti ya kuiongoza Tanzania kwa takriban miaka hizi zilizosalia mpaka kufikia uchaguzi wa 2025 kama mwanasiasa?
Naam, Mama Samia alipoingia madarakani na kauli alizozitoa zilitupa moyo. Mimi binafsi zilinipa moyo, nilimpongeza, niliitisha waandishi wa habari na nikampa ushauri, hata ushauri nilokueleza kwamba aweze kuiendesha nchi kwa kujenga demokrasia na kwa kujenga misingi mizuri ya uchumi, kuweza kupambana na masuala ya maradhi ya uviko 19 na kuweza kuhakikisha kwamba kwa kuwa yeye alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, ile kazi aliyokuwa ameifanya kuweza kuikamilisha, tupate katiba inayotokana na maoni ya wananchi na tuweze kupata tume huru ya uchaguzi. Lakini kwa bahati mbaya hapa katikati alianza kuzungumza kwamba hapana vyama vya siasa, hapana kufanya mikutano ya hadhara, mfanye tu mikutano ya ndani, ambayo ni kinyume cha sheria. Na alafu akasema kwamba anashughulikia mambo ya uchumi kwanza, mambo ya siasa itakuwa baadaye, na hivi wampe muda. Sasa kidogo hapa ilitupa wasiwasi, lakini nadhani bado hatujaenda mbali, bado anaweza kujirudi zile kauli za awali kuweza kuzikamilisha.
Naam. Profesa Lipumba, viongozi wa upinzani waliomba kuonana na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini tumeshuhudia Mama Samia tangu ameingia madarakani amefanya mikutano na makundi kadhaa.
Na
Alifanya mkutano na wazee, akafanya na wakina mama, akafanya na vijana, akafanya vile vile na hata wafanyabiashara wanaoishi nchini Kenya. Lakini hili suala la wapinzani, viongozi wa upinzani kukutana naye bado, unafikiri ya kwamba ni kwa nini viongozi wa upinzani hamkupewa nafasi ya awali ya kukutana na Mheshimiwa Rais, na hii sasa ninyi ndio mnakuwa wa mwisho?
mimi nimesikitika kwa hilo. Kwa kweli mimi nilitegemea kwamba angekutana na viongozi wa vyama vya siasa baada ya yeye kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM. Nilijaribu kuelewa kwamba kabla hajawa mwenyekiti kukutana na wenye viti wa vyama vya siasa ingekuwa kidogo kidiplomasia za vyama haiko sawa.
Haiko sawa.
Lakini baada ya kuwa sasa amekuwa mwenyekiti wa chama, nilitarajia kwamba katika watu wa awali kuweza kukutana nao au mmoja mmoja au kwa makundi kwa pamoja, ilikuwa viongozi wa vyama vya siasa. Lakini kwa bahati mbaya hilo halikufanyika. Nadhani kuna washauri au wahafidhina ambao wanaweza kumweleza kwamba bwana, usikutane nao. Ni ushauri mbovu. Na sisi rais akifanikiwa ndio sisi tumefanikiwa. Nchi ikiwa inaenda vizuri, uchumi unakuwa vizuri, ajira inapatikana, na tuhusu sisi sote kama Watanzania.
Inahusu watu wa nchi hiyo yote kama Watanzania. Tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumatano, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba mlikutana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani jijini Dar es Salaam hapa mara baada ya naibu huyo kukutana na Mheshimiwa Rais.
Naam.
Profesa Lipumba, ni jambo gani hasa mliojadili na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani?
Balozi alihitaji sisi tuweze kumweleza matatizo tulionayo. Kwa hiyo tulimweleza matatizo, mategemeo yetu kwamba tulikuwa tunategemea tuweze kuwa na kutana na rais kuweza kuzungumzia masuala ya maendeleo ya demokrasia na hususan swala zima la katiba yenye misingi ya demokrasia na tume huru ya uchaguzi. Na vile vile tulikuwa tumesikitika sisi sote kwa ujumla, lakini pia nani John Mnyika alilieleza kwa kina swala zima la mwenyekiti Mbowe kukamatwa na kuwekwa ndani, na kwa hiyo hilo limetusikitisha. Matumaini yetu tuliokuwa nayo ya awali kidogo ya migota, lakini
Profesa Lipumba, naibu waziri wa Marekani, nini hasa kikubwa yanayohusu taifa alichowaambia
Sasa yeye ndio nakueleza, maana alipokuja, maana kama unahitaji kuelewa, alitueleza alipokuja alituuliza sisi tumueleze nini ambacho
kwanza? Mara baada ya ninyi kumweleza, mara baada ya ninyi kumweleza ninyi
sasa baada ya sisi kumweleza, na yeye akasisitiza kwamba swala zima la demokrasia ni swala la msingi kwa Marekani, na sera ya Rais Biden ni democracy delivers, kwamba demokrasi inajenga, inaleta mambo mazuri kwa watu. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kujenga demokrasia katika nchi za Kiafrika, na hii ilikuwa ni ziara yake ya kwanza ya kiongozi wa juu wa uongozi wa Marekani kuja Afrika, yeye ni wa kwanza.
wa Marekani
Na katika nchi 4-5 ambazo anazitembelea, Tanzania ilikuwa ni mojawapo, na kwamba amezungumza na rais swala zima la ujenzi wa demokrasia, na hata swala la Freeman Mbowe pia amelizungumza na kusisitiza kwamba yeye hawezi kuingilia taratibu za ndani ya nchi, lakini anahitaji haki itendeke na ionekane inatendeka.
ni pamoja na Tanzania za mahakama.
Lakini pia amesema kwamba rais alipozungumza naye, na yeye amesema kuwa anahitaji kuwa na mazungumzo na viongozi wa vyama vya siasa
Kwa maana ya kwamba alimwambia kwamba rais amemwambia kwamba hata yeye hanahitaji ya kukutana na ninyi.
kukutana na sisi, na kwamba na yeye alikuwa amelizungumza hivyo.
Basi ni suala la muda, Profesa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo yule mama alizungumza kwamba ni jambo ambalo analiona kwamba linawezekana kwa sababu hamna sababu yoyote. Rais ameonyesha kabisa ana nia, dhamira ya dhati kabisa ya kuweza kukutana na viongozi wa vyama vya siasa, na sisi tuna dhamira ya kukutana na yeye. Kwa hiyo katika hali hiyo ni kwa mategemeo yangu kwamba Rais Samia haitachukua muda mrefu, ataanza kukutana na viongozi wa vyama vya siasa, na vile vile kwamba haki katika swala zima la Freeman Mbowe haki itatendeka.
Atakutana.